Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Naam, barabara mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, karibu tena katika makala ya Info Minute. Leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu hali ya usalama katika mkoa wa Kivu Kusini, misituni huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kuna taarifa kwamba kuna mtokoto wa risasi ambao umeanza kati ya vikosi vya William Amuri Yakutumba na waasi wa Burundi wa Red Tabara, waasi ambao wametoka Burundi toka mwaka 2015 baada ya kufanya jaribio la kupindua rais wa zamani wa nchi hiyo Peter Nkurunziza. Taarifa hizi tulizipata na ikabidi kumtafuta msemaji wa CNPSC wa Obwela Mwila Dalton ili kuzungumza naye mawili matatu, na tumempata tayari. Wa Obwela Mwila Dalton, unanipata kwa hali faswa?
Asante na kupata mtangazaji na kusoma kabisa hapo. Hamna shida.
Habari za kwako?
Tuko salama, tuko salama kiafya.
Tunazo taarifa za kwamba mulianza mapambano na Red Tabara juma hili, ila kuna wengine wanapinga kwamba sio nyinyi mnaopigana na Red Tabara. Ukweli uko wapi?
Sisi ndio tunapiga Red Tabara. Tulitangaza kupigana na Red Tabara inapita masiku mingi. Na mpaka hivi tulifungua siku ya naendelea. Sisi ndio tunampiga Red Tabara, kila mtu anajua. Na mwenye anasema kama ni yeye ndio anampiga anaonyesha ushahidi, lakini sisi ndio tunafanya operation.
Na kwa sasa mnakungutaniana maeneo gani?
Hapa tuko tuliwafukuza fasi ambao wanaita Tabunde na fasi wanaita Menda Lukele na Ibanda Ngoma na Kipombo. Hivi tuko tunawafuatilia eneo ambazo zinaitwa Tubangwa, ndio tunawafuatilia. Ni msekteri ya Itombwe, mteritori ya Mwenga.
Kwa nini muanze kupambana na Red Tabara wakati ambapo miaka iliyopita mlikuwa mkipambana na Kanali Makanika na Red Tabara? Hawa wanafuatwa na vikosi vya EAC kwa ushirika na jeshi la taifa.
Makanika ni programu ya serikali na wazalendo ambao watahusika. Sisi tutahusika kwa operation ya Makanika pamoja na serikali, lakini operation ya Red Tabara sisi tulihusika moja kwa moja sisi peke yetu.
Kwa nini?
Tulijikuta wakati tunataka kupiga mtu anatoka nje ya nchi, hatuwezi omba mawazo kwa mtu na hatuwezi omba avi, na tuliona ni adui ambaye anasumbua sana, anaendelea kuua watu, anaendelea kufanya ubakaji, anaharibu mashamba za watu, na ndio maana tuliamua kuanza kumpiga bila kuhitaji mawazo ya watu.
Tangu mlivyoanza mapambano mwanzoni mwa juma hili, huko mnakoenda mnakungutaniana, hamkutani na wananchi, hakuna madhara yoyote kwa raia?
Hakuna madhara kwa raia. Tuliambia raia ibaki, kila mtu abaki na mwenye atakuwa na mfugo wake abaki na mfugo wake, ishirikiane na adui, sababu ni operation kabisa ifasile tableau mpaka tuhakikishe Red Tabara inarudi Burundi.
Sasa mnawasukuma misituni huko, misituni hakuna bahari huko, wakati Burundi na Kongo wanapakana na ziwa Tanganyika.
Majuzia tuliwasukuma ndani ya pori ambayo inaitwa Chika na mapori za Ngomiano, tuliwafukuza ndani ya pori, wakakimbia huko, wakapata shida ya njaa. Wakati walipata shida ya njaa, ikabidi tena watoke nje ya pori. Mpaka sasa leo ndio tulishinda tuko tunawafuatilia kwenye walikuwa wanakuja kufichama.
Majuzi bwana wa Obwela Mwila Dalton, tumewahoneni nyinyi wazalendo wa Uvira, Fizi na Mwenga mkiungana. Leo kuna nyaraka ya Biloze Bishambuke kwa CNPSC inayowapa tahadhari ya kuto kusubutu kuwachokonoa, kwamba munaingia katika mashamba yao kuwaibia mimea hata mifugo. Vipi tena mambo kama haya nyinyi kwa nyinyi?
Biloze Bishambuke kama wanasema ni askari, raia ndio ingepasha kulalamika. Biloze Bishambuke atalalamika shamba yeye kama vile nani? Yeye ni mkulima, yeye ni mfugaji na kama sio mwanajeshi. Na kama ni mfugaji anasema ni mfugaji sio mwanajeshi. Achague kitu kimoja. Sisi tuko wanajeshi, sisi tuko kufanya kazi wajibu wetu. Hakuna shamba bishwa, hakuna mbuzi ya mtu, ng'ombe ya mtu ambayo iliibwa. Kazi ambayo tunaridi Tabara. Basi
Hii nyaraka ambayo wameandika mumeshaisoma, mumeiona?
tumeona barua ambayo inazunguruka kuma réseaux sociaux. Sio barua, ni tract, ni anonyma. Ina maana ni barua ambayo haina so ya movement ya Biloze Bishambuke, ni watu, kundi la watu ambao wameandika barua. Hiyo sio barua ambayo inaweza ikakamatiwe kabisa na samani, sababu ni maneno ambayo imeandikwa, sio barua, hamna kashe, hamna nini, hamna signature, tout ça, haina barua.
Ni wajinga, ni wavuta bangi wao waliandika hiyo.
Mumechukua hatua gani sasa baada ya kupata hiyo karatasi na kugundua kwamba haijatoka kwa viongozi wa Bishambuke? Maana kinachoshangaza watu ni kuona mlipanda meli pamoja, Ngoma Nzito, hakina Celestino Mbakani, mkakaa kwa meza ya mazungumzo, halafu tena hivi karibuni kuanze kuonekana barua kama hizi. Hatua gani mmechukua?
Kiadministration, mtangazaji, hiyo sio barua. Haina barua sababu haina kashe, haina mtu ambaye ameandika. Hiyo tunaita tract. Hiyo iko tract, na kwa kutokana na tract hautakamata jukumu fulani, hautakamata decision kwa mtu ambaye hakujitapa, hakujinaba yeye ni fulani. Hao ni mabandia wavuta bangi ambao walikala chini wakaandika hivyo, na hatuwezi tukaseme ni Biloze Bishambuke, sababu sisi CNPSC tuliachana na mambo ya kulialia, hawa wanasaidiwa na hawa, hawa wanasaidiwa na hawa. Tulisema mwenye atakutaniwa mbele karibu na Red Tabara tutampiga naye na Red Tabara. Lakini barua hiyo sio barua, hiyo ni tract. Haina signature, haina watu ambao wanajitapa ni wa fulani tu sa.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna malumbano yaliyopo kati ya Yakutumba na Bishambuke.
Hamna malumbano ambao tuko nayo. Adui mwenye tunafuatana naye ni Red Tabara.
Naam.
Kuna mtu anaweza jihusishia yeye peke, lakini tunafuatana na Red Tabara, tufuatane na mtu.
Katika muji wa Baraka, ndugu msemaji wa CNPSC, Coalition Nationale du Peuple pour la Souveraineté du Congo inayoongozwa na William Amuri Yakutumba, mji wa Baraka kuna taarifa za vikosi vyenu kumuua kwa viboko akida mmoja wa vikosi vya Kibukila, na kwenye mitandao ya kijamii kuna audio nyingi zinazozunguka za nyinyi na Kibukila kurushiana maneno. Mbona mnachanganya watu, haswa wale wanaowaunga mkono?
Ndugu yangu, unaona walioshindwa wana maneno mengi, walioshindwa wana maneno, nakaa barabarani hawafanye kazi. Ni mkutano pale Baraka, tuliamua kupanda milima kufuata hii kazi ambayo tuko tunafanya kwa sasa. Na kuna watu ambao wamekaa kwa Malweba, wanaikaa Baraka, kazi yao ni kunywa pombe na kufanya mambo isiyowezekana na mambo ya wanawake. Sisi tuko decide kupiga adui, na kama wanasema sisi tulipiga askari mmoja wa mtetezi, sisi hiyo mambo hatuijui ni askari gani na anatumika muunit gani, hiyo hatuijui. Hiyo mambo ya watu wamepigana fimbo, sisi tunajiokipe na mambo ya vita huko milimani.
Kwa hiyo mnakanusha kweli kweli hamjamtandika viboko na kumua? Maana kwa sasa mji wa Baraka kinatokota kwamba Kibukila na Yakutumba wameanza kukokotana wao kwa wao, watoto wa baba mmoja wameanza kukokotana hadi watu wanafikia kushakia kwamba kati yenu kuna ambao wamepewa pesa na adui Corneille Nangaa.
Mfumo ya CNPSC haiwezi kukutana na mtetezi. Mtetezi ni mtoto wa CNPSC. Mtetezi ni mtoto wa CNPSC, hawezi akakokotana na CNPSC, na hakuna mtu anaweza akajidai kupigana na baba yake. Ukidai kupigana na baba yako utavunjika, utavunjika vunjika. Na hakuna askari kabisa ambao sisi tulimuumiza, pana. Hiyo nimeikanusha kabisa. Tuko na jeshi pale Baraka, ni jeshi ambayo iko discipline, ni jeshi ambayo iko pale kwa kuweka amani, lakini sisi wengine tuko ndani ya milima tunafanya operation. Hiyo mambo ya mtu wa mtetezi hatuijui kabisa.
Wakati mkiendelea na operesheni za kupigana na Red Tabara, kuna mashirika ya kirahia pale mjini Minembwe ambayo yamelalama kwamba tayari vikosi vya CNPSC vimezingira tena vijiji kama vile vijiji vya Rugezi na kwengineko, kwamba mnataka kuvamia mji wa Minembwe kwenda kupiga Wanyamulenge na kuwamaliza, mkipitia kwamba mnapiga Red Tabara. Hili lipoje tena mwende mnawindana na wananchi wasio na hatia?
Mrenge au mambo ya raia ambao sisi tuna Rugezi ni Kongo, na Rugezi pako position kubwa, Rugezi Bigaragara pako position kubwa ya CNPSC, na ile position ina madevoir zake na jeshi la CNPSC linalinda raia na mali yake. Na kama wanakuja kushambulia wa fulani, wanakuja kushambulia wa fulani, ina maana yeye ni adui, yeye anajireproche na kitu. Ndika ile barua tunajua ni societe, ina maana societe civile ya Minembwe ndio inajireproche, inajikamata kama vile ni, na ikikuwa ni adui maana iko tena societe civile, anakuwa enemy. Sisi hatukufuata civil, sisi tunafuata Red Tabara, na ile ni position yetu yenye iko pale kwa kumaintain amani pale.
Tunaelekea ukingoni wa mahojiano yetu. Hivi mipango yenu na msimamo wenu ni upi haswa?
Tutatoa msimamo wetu na mipango yetu baadaye. Sisi tuko na jeshi, lakini cha muhimu cha wewe mtangazaji chenye unaweza ukajue ni kusema programu ya kwanza yenye iko kumeza ni kupiga adui Red Tabara. Tuhakikishe amani imebaki huko, avanti ya watu kutoka kwao isiowezekana nchi yetu hiyo tunaikomeza kabisa, na tutahakikisha Red Tabara huko.
Utahakikisha?
Tutahakikisha hakuna Tabara mu territoire ya Uvira. Maliza hii milisi.
Wa Obwela Mwila Dalton, tunafika mwisho, sijui una neno la nyongeza, karibu.
Neno la nyongeza ni kusema hao watu CNPSC sisi naharibu mashamba, mambo ya watu ambao hawataki kufanya kazi, wakiona kazi ambayo CNPSC iko nafanya wanaona sisi tunatumika kazi juu ya sifa. Sisi tunafanya kazi hii, mtangazaji, haiko kwa ajili ya sifa, ni kwa sababu ya nchi yetu ipate amani. Sasa wewe unavuta bangi, wewe unaikala chini, wewe unaendelea kunywa kanyanga, kufanya mambo yasiyowezekana. Watu ambao wanafanya kazi unafuatana nao. Sisi maneno, ila tunaambia watu wote wasikie na watutazame na macho, waangalie kazi ambayo tunaendelea kufanya. Ni kazi ya kwa faida ya Wakongomani, sio kwa faida yetu peke yetu. Hii ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wote ambao wako wanaandika maneno ya uzushi, maneno ya uongo, tunaomba Wakongomani wasifuatane na ile mambo. Ni wabandia, ni watu ambao wanataka kuturudisha nyuma, lakini tunajua ya kwamba tuko décidé, tutafanya kazi na société. Tunaipa onyo société civile ya Minembwe, tunaipa onyo, tunaiambia ya kwamba hatukufuata mtu. Kama yeye ndio ana mpango dhidi yetu, inamwangalia yeye peke yake, lakini hatukufuata mtu. Tungali tutajibu hiyo ambayo société civile ya Minembwe iliandika, tutajibu.
Wa Obwela Mwila Dalton, tunakushukuru kwa muda wako. Tunakumbusha watazamaji na wasikilizaji wa Iyamba Lyetú TV ya kwamba wewe ni msemaji wa muungano wa wananchi kwa ajili ya himaya huru ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CNPSC. Tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante na kushukuru sana na mimi mtangazaji.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.